Nimekuja kushuhudia ushuhuda wa huyu baba hapa, anaitwa Ali Makanga.
Anaitwa nani? Ndio.
Huyu mimi ni mfanyabiashara wa mbao. Ni katika mizunguko yangu nilienda kijijini kwao Liwale, sehemu moja inaitwa Nambinda.
Wapi? Ndio.
Basi katika mizunguko nikawa natafuta shoka. Baba mmoja akaniambia twende kwa baba mmoja ana shoka. Nikasema shoka ya kukatia miti, nilikuwa napakia mzigo wa mbao.
Shoka ya kukatia kuni, miti. Ndio.
Basi nilipofika kwa huyu baba nikamkuta amekaa nje.
Aha.
Nikamkuta anaumwa. Nikauliza anaumwa nini? Ni kansa? Maana alikuwa na kidonda kikubwa kwenye mguu, alafu na vidole vimekatika.
Kidonda kilikuwa wapi? Vidole vimekatika.
Ndiyo.
Aha.
Basi nikamuuliza mwenyeji wangu anaumwa nini, kansa au nini? Akasema mwenyeji wangu huyu anaumwa ukoma.
Wangapi mnajua ukoma? Mnaujua? Mmewahi kusikia eh? Ni ugonjwa mzuri mbaya? Mbaya sana. Aha.
Basi nikazima shoka nikaondoka, nikaenda na tafakari, maana mguu ulikuwa umevimba sana.
Eh.
Nikamwambia mwenyeji wangu, kwani hospitali ameenda? Akasema ameenda. Imekuwaje sasa? Akasema hospitali imeshindikana. Basi nikasema mimi nitamletea maji na mafuta ya Mtume Boniface Mwamposa yanayobarikiwa madhabahuni. Akasema utakuwa umemsaidia. Basi nikaondoka, nikawa nimeenda nyumbani, nikamtumishia mafuta na maji.
Ndio. Aha.
Niliyemtuma nikamwambia uende ukamuulize anamwamini Mungu. Akikubali anamwamini Mungu, mpe haya mafuta na maji atumie.
Ndio.
Mwambie hawa anamuomba Mungu, anasema Mungu niponye. Na kweli mtume alitumia muda wa wiki moja ndiyo na maji.
Yale mafuta ya upako. Eh.
Nikawa nimempigia yule mfanyakazi wangu wa polini, nikamwambia nenda kwa yule mzee ukamwangalia anaendeleaje. Akaenda akaniambia mzee anashukuru, sasa hivi analala usingizi.
Ndio.
Basi nilipotoka huku Dar es Salaam nikaenda mpaka kijijini kwenda kumuona.
Ndio.
Akaniambia yule kwanza, yule kijana wangu akaniambia amesema umbebee tena maji na mafuta.
Na mafuta ya upako.
Nikambebea, nikamuuliza kidonda kimepona? Akasema ana nafuu. Basi nilivyoenda mi kule kijijini, nilipofika nikamkuta baba yangu hapa amevaa chachacha, amesimama.
Alikuwa hawezi kuvaa hata viatu.
Alikuwa hawezi kutembea, alikuwa anatembea kwa kujivuta.
Aha.
Basi nikamwambia vipi baba, unaendeleaje? Akasema kwanza Mungu akuweke miaka mingi.
Ndio.
Nikamwambia mshukuru Mungu, kwani unaendeleaje mguu? Alipopandisha suruali kunionyesha mguu, maana kidonda kilikuwa kwenye mguu. Kidonda kimepona, hana hata kovu.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Akaniambia mimi naomba unipeleke kule madhabahuni, kule yalikotoka haya mafuta na maji.
Ndio. Aha.
Nataka niende nikamshukuru Mungu, nimuone na mtume anayebariki maji na mafuta. Ndo huyu nimemleta mtume.
Simama juu kila mmoja mpigie Yesu makofi ya shangwe na shukrani. Arise. Usiogope. Njoo baba. Ayaya. Njoo hapa na mama. Wangapi wanajua ukoma sio mgonjwa mzuri? Ukoma ulikuwa wapi baba? Unasema vidole vilikatika vipi?
Ukoma,
Vidole gani vilikatika?
vidole vyote vya mguu vilikatika.
Vya miguuni. Ukoma ulikula. Pandisha na viatu.
Na mguu ulivimba kufikia mpaka kwenye goti.
Mpaka kwenye goti
Baada ya msaada huyu mama kuniletea haya maji ya upako, yamenisaidia sana mpaka kufikia hata kuweza kusimama.
ya upako. Ulikuwa huwezi kusimama.
Nilikuwa siwezi kusimama, nilikuwa najivuta tu.
Ulikuwa unajivuta.
Ili kwa ndani ya mwezi wa 8, wa 9 hadi wa 10, wa 9 nimeanza kutumia maji ya kutoka maji ya upako.
Ukaanza kutumia maji ya upako.
Kwa maelezo ya huyu mama ndio mwezi leo niko hivi.
Mwezi wa 9 tu. Leo uko hivi. Hebu
Ila najua tu vidole havirudii, lakini japo vidole havirudii, lakini mimi pia naamini kwamba vidole si vimepona.
vidole vimepona.
Na nina uwezo wa kutembea bila hata gongo.
Mpaka hapo nasema kama
Ulikuwa huwezi kutembea na wala kutumia gongo, lazima utumie gongo.
Lazima nitumie gongo.
Hebu chuchumaa chini ulikuwa unatembea. Tuonyeshe tulikuwa unatembea kwa chini. Vile vile ulikuwa unatembea.
Yaani nilikuwa tena natambaa nafanya hivi. Yaani ndio mguu nikigusisha chini ilikuwa tatizo.
Ukigusa chini ilikuwa shida.
Ilikuwa shida.
Baada ya kupaka maji ya mafuta upako, simama.
Ndio sasa hivi nimepata nafuu mpaka kuweza kusimama.
Simama, simama. Simama. Inuka. Ulikuwa huwezi kusimama hivi.
Nilikuwa siwezi kusimama namna hii.
Fanya hivi. Pigia Yesu makofi mazuri. Yale umetenda na yale umefanya, tumekuja na asante.